Mtazamaji wa Global TV, jina langu naitwa Mohamed Hamad. Waswahili wanasema kwamba ukistaajabu ya Musa utaona ya Firaun. Leo nipo hapa Kiteto mkoani Manyara, na kubwa zaidi nimekuja kuitembelea familia hii. Tunaambiwa liko jambo ambalo yawezekana we unayetutazama hivi sasa ukawa ni mwarobaini wa utatuzi wa jambo hili, na jambo hili ni haya haya ya kibinadamu, na wewe naamini kwamba hapo ulipo hauko kwa bahati mbaya. Yawezekana kwamba wewe hapo ndio mwarobaini wa hili.
Kuhusu masuala ya kujisaidia ni wa hapo hapo. Kwenye kula saa nyingine hawezi, inabidi umlishe chakula, mwili unakosa nguvu mpaka mikono na miguu pia.
Yawezekana kwamba wewe hapo ndio mwarobaini wa hili, na usione kwamba labda hili jambo ni mpaka tu fulani ndio anaweza kulifanya. Hata wewe hapo ulipo unaweza ukafanya na ukawezesha familia hii au hata nyingine kwa vitu kama hivi, na wakaendelea kuishi nao kama wanavyoishi watu wengine. Twende pamoja ili tuweze kujua nini ambacho kiko katika familia hii. Habari za saizi?
Nzuri.
Salama?
Salama.
Vipi hali?
Nzuri tu.
Naam, tupo Global TV tumekutembelea na tunaambia kwamba kuna changamoto ya kifamilia ambayo iko hapa kwako, hasa ya mtoto wako huyo. Hivi mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Aliba Zuberi.
Na wewe mwenyewe unaitwa?
Mariam Salim.
Naam. Hebu tuambie Mariam Salim, huyu mtoto wako wakati ulimzaa miaka lini na hadi hivi sasa ana miaka mingapi?
Nimemzaa mwaka 2000 na hivi sasa ana miaka 20 na alibadilika akiwa na miezi 6.
Alibadilikaje?
Baada ya kuzaliwa tu kufikisha miezi 6 nikaona akabadilika ghafla, kichwa kikawa kikubwa. Ndio hapo hapo babake tukatafuta hela kumpeleka hospitali. Ila sasa kwenye hatua za mwisho ya kumpeleka hospitali ikabidi tu nani akawa tumempeleka Haydom. Ila sasa kuhusu Haydom tulipata msaada tu wa kumpeleka na ndege. Kuna wazungu walikuja ndio wakaja wakanichukua tukampeleka Haydom.
Na ni miaka lini?
Tangia 2007 ndio aliwekwa mpira huo wa Haydom.
Mpira wapi?
Kichwani. Kwa sababu ya kwenye vipimo akaonyesha kichwa kilikuwa na maji. Ndio akamweka mpira huo kwa njia ili awe anapungua kwa sababu ya kukojoa.
Na wewe unadhani haya maji yameshapungua?
Kwa haya maji siwezi nikajua, maana kujua si mpaka uende wakapate kwenye vipimo hospitali na tujue kwamba amepungua au la.
Na unazungumzia habari ya kwamba alikuwa na tatizo la kichwa kikao kikubwa ghafla. Hivi siku hiyo wakati tatizo hili linatokea, wewe ulikuwa wapi na ulijisikiaje?
Nilikuwa naye kwa sababu nimeamka tu asubuhi, na afu bahati mbaya nzuri ilikuwa ni siku ya kliniki. Baada ya kuona tatizo hili tuliulizana na baba yake, akasema mimi sijui nao, sijawahi kwanza kuona mabadiliko ya mtoto kama hivi. Mimi nikatoka pale nikaenda mpaka hospitali. Kwenye vipimo vya hospitali wakampima, ikabidi nipewe kitanda nikalazwa. Wakati huo babake naye alikuwa hayupo, alienda kwenye kazi zake, anakuja kurudi usiku ndo anakuja kukuta anaambiwa yule kalazwa hospitali kwa sababu ya tatizo la mtoto la kichwa kimekuwa kikubwa ghafla.
Na mlipofika pale hospitalini, wao wataalamu walizungumzaje?
Ndio hivyo walimpima wakadai kwamba kichwa ni maji, anatakiwa aende hospitali kubwa. Hospitali ya hapa wenyewe walikuwa hawawezi.
Ni hospitali gani ilikuwa?
Hospitali hapa Kiteto. Kwenye kumpima ndio hivyo walishindwa, tukaandikiwa barua ya kwenda Muhimbili. Ndio babake alihangaika hivyo na kuponda hayo mawe, tukawa tumempeleka hospitali mara 3 kwa yeye mwenyewe hakupata msaada wote kipindi hicho. Baada sasa ilivyofikia tena mtoto hali ndio hiyo hiyo, kule ilivyoambiwa kwamba ugonjwa sisi hatuuoni. Ilipofika 2007 ndio ukapatikana hao wazungu, nikaenda hospitali kubwa hapo, maana ndo hapo walifikia. Kwenye kumpima wakasema huyu hawezi akatibiwa hapa, anatakiwa aende Haydom. Ndio hivyo wakasema uwezo nao mdogo, wakasema sisi tutamchukua kwa kumpa msaada.
Na hao wazungu hadi hivi sasa unaendelea kuwa na mawasiliano nao?
Tangia nilipotoka hospitali Haydom sikuwasiliana nao tena, maana kipindi hicho kwanza nilikuwa sina simu. Sikuwasiliana nao mpaka leo.
Hebu mchoree picha mtazamaji wa Global TV ambaye hivi sasa anakuona. Unasema kwamba huyu mtoto wako baada ya kuwekewa huu mpira kichwani alipona?
Kwa kweli hakupona, maana hali ndio hii hii bado tu.
Maana ingekuwa kuna nafuu angepata hata kunyanyuka, lakini hamna, ndio hivi vyo kufanya kumshikilia, wa kulala, wa kufanya kumtoa nje na kumuingiza ndani.
Kwa hiyo unachotaka kusema hapa ni kwamba hawezi kutembea, hawezi kushika kitu na ana mpira kichwani kama jinsi ulivyosema. Ni vitu gani ambavyo sasa anaweza hadi hivi sasa ukimtazama?
Kwa hivi sasa yeye hawezi chochote kile, kwa sababu kwanza kuhusu masuala ya kujisaidia ni wa hapo hapo. Kwenye kula saa nyingine hawezi, inabidi umlishe chakula, mwili unakosa nguvu mpaka mikono na miguu pia.
Mtazamaji wa Global TV, kama umeweza kutufuatilia si katika mkasa huu, tunaambiwa kwamba Liba ni huyu hapo, lakini ana changamoto kubwa, na moja ya changamoto kubwa alionayo hapo ni kwamba hadi hivi sasa ana mpira kichwani, na huu mpira aliwekwa miaka kadhaa iliyopita, ni mingi hivi toka mwaka 2007 mpaka leo, utaona ni kwa namna gani. Na huu mpira hakuwekwa moja kwa moja, maanake unapaswa uondolewe huu mpira, lakini kwa sababu tu ya aina ya maisha ulionayo, kwa maana ya changamoto ya kimaisha, imeshindikana kuondolewa huu mpira hadi leo. Na mama na hii familia wanatamani na wenyewe kuona mtoto wao akiwa safi, akiwa salama, lakini pia tatizo hilo lio limeshaondoka, lakini kwa sababu tu ya maisha ulionayo imeshindikana hadi leo, bado tatizo lipo. Kwa hiyo kinachotakiwa hivi sasa ni kuwezeshwa ili aweze kupata huduma hiyo ya kuondolewa kwanza mpira kichwani kama jinsi alivyokuwa amewekewa kitaalam, na baada ya hapo, kwa sababu aliwekewa kwa sababu alikuwa anaondolewa maji kichwani ambayo tumeambiwa kwamba alikuwa anajaa. Sasa bila shaka maji ni kama vile tatizo hilo limepungua kidogo, lakini sasa arejee tu katika hali yake ya kawaida, sasa aweze kupata hizi tiba zingine. Na moja kati ya tiba hizo ambazo tunaziona hapa ni huenda labda swala mazoezi, lakini pia miguu na mikono imekufa, wanasema kwamba imeparalyze, ina changamoto hiyo, kwa hiyo hawezi kufanya chochote, ni mtu wa kusaidiwa hivi sasa. Hebu mchoree picha sasa, mtazamaji wa Global TV, hadi hivi sasa hii kazi unaifanya wewe peke yako au labda una usaidizi wote ambao unapata kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki?
Kwa kweli sina msaada wote ule. Hii kazi ni ya mimi mwenyewe, kwa sababu hata nikisema pengine nimpe mama, uwezo wa kumnyanyua mtoto atakuwa hana, kwa sababu mimi mwenyewe namnyanyua, kwa sababu ni kizazi changu nilichozaa mwenyewe, siwezi nikampa mtu mwingine.
Anasema ni kizazi chake alichozaa mwenyewe. Huyu ni mtoto wa ngapi?
Ni mtoto wa kwanza.
Na hadi hivi sasa una watoto wangapi?
Sasa hivi na wadogo zake wako wanne.
Na wakati haya yote yanaendelea kufanyika, bila shaka kuna jitihada kubwa ambazo nao umezifanya hadi hivi sasa. Ni ulifika wapi kwa maana ya kutaka kusaidika na umegonga mwamba?
Ndio hivyo, nimeenda sehemu mbalimbali kama hivyo kwenye ukawa wa TASAF, ingalau hata ukipewa usitumie ile hela uwekeze kwa sababu ya kumrudisha hospitali, pamoja kuna gharama, lakini ndio hivyo, ukienda anaambia babake kwamba anaponda mawe, kwa hiyo hahitaji kupata msaada wote tangia mdogo.
Kwa hiyo hata kwenye swala la TASAF, mfuko wa maendeleo ya jamii, hamkuweza kupata msaada wote?
Hakuna msaada wote.
Na kwani kuponda mawe na swala la ugonjwa linahusiana nini?
Ndio sielewi sasa kwa hao wanayemuona kwamba babake anafanya kazi anaponda mawe. Na ni mtu mwenyewe kwanza anaponda mawe, lakini naye pia sio mzima kivile, kwa sababu kwanza hapo alipo ana kifua cha asma. Kikishamtimkia hapo anakuta hata siku 3-4 yuko ndani. Inabidi sasa wewe uangalie watoto watakula nini. Ndio hivyo.
Sasa maisha yenu kwa ujumla yakoje? Kwa sababu tayari tumeshaona kwamba toka umemzaa huyu mtoto unaendelea kuhangaika na matibabu na yanahitaji gharama. Mpaka sasa hivi maisha yenu yakoje sasa?
Maisha kwa kweli sio mazuri sana kama wenzetu wanavyoishi. Kwa sababu nyumba yenyewe ndio hii ya kupangisha. Ndio hivyo upate tu kama mtu mwenyewe mwenye imani, unakuta mwezi unaweza ukapitiza miezi miwili akasubiria kwanza ili upate hela kwa sababu ya hali ngumu.
Na kwa anayekusikia hivi sasa, kwa mfano ukapata uwezo wa kifedha, utampeleka hospitalini kwa maana ya kwenda kutoa huo mpira?
Itabidi nimpeleke hospitali ili wakajue tatizo kwamba anawekwa mwingine au tatizo lile limeshaisha ili abaki tu mwenyewe hivyo.
Itabidi nimpeleke hospitali. Kwa muda wote hela itakapopatikana itabidi nimrudishe hospitali.
Na kwa sasa hivi yeye Aliba kila siku akiamka, akilala, huwa mara nyingi tatizo lake ni lipi ambalo yeye anasema?
Tatizo lake ni mwili kuchoka, mikono saa nyingine inakuwa ina nguvu, saa nyingine haina, afu analalamika na miguu pia inauma na mgongo kwa sababu ya kukaa sana.
Anatembea Aliba?
Hatembei tangia kazaliwa hajakanyaga chini, ndio hivyo kuitoa nje umuingize, ukishindwa analala tu kitandani.
Kwenye swala la miguu na mikono, tatizo liko wapi?
Tatizo ndio hivyo miguu na mikono, afu analalamika mwili unachoka. Mikono nayo ni kama hivyo unavyoona vidole nani hii vizuri, kwa sababu aliugua sana, afu kama vile aliparalyze kidogo.
Na miguu nayo ni kama vile imeparalyze.
Na miguu pia. Maana miguu imekuwa miembamba, sio kama vile tena ya kama vile mtu mkubwa. Ni kama mtoto.
Ni kama mtoto. Muonekano wake ni kama mtoto.
Ni kama mtoto.
Lakini sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana miaka 20.
Hivi anavyoonekana ana miaka 20. Ha. Aliba vipi?
Safi.
Mambo.
Poa.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri.
Bwana, nasikia una mchumba.
Ndiyo.
Yuko wapi?
Ndio wewe hapo.
Mimi ndio mchumba wako. Sawa, mimi niko tayari. Uko tayari wewe?
Hata mimi niko tayari.
Unapenda tufunge lini ndoa?
Siku yoyote.
Aha. Sawa bwana. Unaendeleaje sasa na homa?
Naendelea vizuri lakini hivyo hivyo.
Hivi Aliba uliwahi kusoma shule?
Shuleni? Hapana.
Bado hujawahi kusoma?
Bado sijawahi kusoma na bado sijaingizwa shuleni.
Aha. Na wewe unapenda kusoma? Lakini hujawahi kwenda darasani kusoma? Aha. Kwa mfano ikatokea wakasema kwamba uende shuleni, uko tayari kwenda shuleni?
Shuleni? Ndiyo.
Au unataka kuolewa?
Kuolewa bado kwanza.
Bado kwanza.
Bado niangalie siku kwanza.
Uangalie angalia siku. Aha. Lakini vipi kuhusu swala la mahitaji mengine kama labda kwenda uani, kula chakula, unakula wewe mwenyewe unakwenda mwenyewe huko au mpaka usaidiwe?
Chakula nakula mimi mwenyewe. Lakini kwenda uani mpaka nipelekwe.
Mpaka upelekwe. Na kuna siku huwezi kula kwa sababu mikono inakuwa haina nguvu?
Haina nguvu.
Aha. Wewe unadhani kwa sababu gani?
Haina nguvu kwa sababu mlemavu.
Wewe unafundisha watoto. Sasa leo uko hivi, ile hiyo ndoto yako utaifikiaje sasa?
Ndoto yangu
Hiyo ya kuwa mwalimu.
Kuna ipo siku tu nitakuja kuwa mwalimu. Mwalimu wa shule.
Utaja kuwa mwalimu wa shule. Aha. Haya Mama Aliba, hebu tuone sasa. Leo tumeona Aliba ana changamoto kama jinsi ulivyosema. Ni vitu gani ambavyo kwa Mtanzania ambaye anakusikia ukivipata vinaweza vikamsaidia Aliba?
Hapa Aliba bwana, kama hivyo kigali cha kumtolea nje kama hivyo, maana sasa huwezi ukakaa hapo ukamwachia mwenyewe anadondoka chini. Unajua akikaa kwenye kigali inakuwa nafuu, ukimtolea hata hapa nje, ukimtembeza tembeza juani humu, maana ndani nako pia sio kuzuri sana.
Kwa kipindi chote huwa anakuwa ndani.
Anakuwa ndani ndio hivyo, kama nikipata muda kama hivi unatoka unakaa naye nje. Sasa kwenye kupika sasa inabidi tena umrudishe ndani.
Kwa hiyo hapa alipo huwezi ukamwachia akakaa peke yake?
Hakai.
Hakai.
Kwa sababu mikono si ndio ya kutegemeza kuweka hivi chini, sasa mikono haina nguvu.
Kwa hiyo ni mtu wa kubeba, kutoa nje na kuingiza ndani. Na kwa siku anaweza akatoka mara ngapi?
Unaweza ukamtoa kama mida kama hii, ukamuingiza ndani, ikifika kwenye saa 10 tena unamtoa nje mpaka saa 12 unamuingiza ndani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.